Asante. Kwa majina naitwa Maxmiliane Reuben.
Mhm.
Kwa sasa hivi mimi ni member wa CCC, City Christian Center.
Yes.
Mm.
Na pale ninahudumu praise team ambayo inaitwa One Nation Praise and Worship Team.
Okay.
Na pia nipo katika team ya ambayo inahudumu every weekend worship inaitwa The Next Level Team.
Mm.
Yes. How can a person get a inner healing?
Mm.
Mm.
Kuna zile basics za kwanza kabisa ambazo tayari Severine alizishare. First is acceptance.
Mm.
Accept whatever that you're going through.
Mm.
Yaani kikubali. Hakuna kitu kinachomkwaza na kinachomuudhi ibilisi kama kumwambia nimekujua kwa majina yako.
Mm.
Ukishaona kwamba hichi kitu ndicho kinachonitesa, kikubali. Kama ni hasira, iambie hasira nimekugundua.
Mm.
Kama ni chuki, kama ni resentment, kama ni
Mm.
Jealousy.
jealousy, kama ni anger, kama ni rejection, chochote, yani kiambia kwa jina lake, oya, nimekujua umo ndani yangu.
Mhm.
Na uniambii kitu hapo.
Mm.
Ehe, hapa sasa tunaanza kudili na wewe.
Okay.
Mm.
Hicho ndo cha kwanza kabisa. And
Yeah.
Mm.
then after that ndipo unapokuja kwenye self forgiveness. Kwamba
Mm.
Mm.
umeshajikubali kwamba mimi nina changamoto fulani. Kwa hiyo hata kama vile watu watakavyokuwa wanakuambia, yes itauma, lakini haitakuwa kama vile
Mm.
Ukiwa haujui.
umeamshwa usingizini.
Yeah.
Yes.
Yes.
Haitakuwa kama umemwagiwa maji ya baridi
Mm.
Mhm.
kwamba oya wewe una hasira.
Mm.
Mhm. Yeah.
Kwamba guys, you're reminding me something I already know that I have.
Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo utajua jinsi gani ya kudeal nao. Hautamchukia yule anayekuambia kwamba una changamoto fulani,
Mm.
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 ila utajua jinsi gani ya kuweza kulibeba na utajua kabisa kwamba okay, hiki kitu kumbe bado kinaonekana. So
Okay.
Mm.
okay, natakiwa nianze kujisamehe mwenyewe kwanza, nimeruhusu jambo likaingia moyoni mwangu, kwa sababu Biblia inatuambia ulinde moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Mm.
Yes.
Kwa chochote kitakachocoropoka kikaingia ndani ya moyo wako,
Ulindavyo, yeah.
Mm.
Mm.
kosa ni la nani?
Mla kwako.
Kwako.
La kwako.
Yeah.
Mm. Yeah.
Kosa ni la kwako. Kwa hiyo unaanza kwanza kwamba okay, nimejikosea
Okay.
Mhm.
na nimekosa kwa kukubali chuki ikapata makazi ndani yangu, kukubali hasira ikapata makazi ndani yangu, kukubali rejection ikapata makazi ndani yangu.
Mm. Mm.
How are you accepting to be rejected while there is someone anayekuambia come as you are?
Mm.
Okay.
Wanadamu sisi ni wanadamu, tukikuchukia hamna shida, tukikukataa hamna tatizo. Kuna mmoja anakuambia we njoo bwana, broken nakutaka.
Mm.
Mm.
Kwa sababu I really love broken things. That's what God says.
Mm. Yeah, yuko karibu sana na mioyo iliyovunjika.
Yeah, sure.
Amesema, I do not want a sacrifice, I want a broken heart.
Heart.
Yes.
Yeah.
Mm.
It's from a brokenness God can take something out of it.
Mm.
Yep.
Na amesema kwamba anavitumia vinyonge kuviaibisha vyenye
Yeah.
Mm.
nguvu.
Mm.
Yeah.
Mm.
That means it's your rejection that God wants.
Exactly.
And he allowed it to come to you because anajua kwamba you have something that he can use.
Mm.
Yani kwa kupitia hayo maumivu, kwa kupitia rejection, kwa sababu unajua asilimia kubwa we first suffer with rejection.
Yeah. Sure.
Mm.
Yani hicho ni cha kwanza kuliko vingine vyote. Yani mara nyingi kwa nini mtu kakufanyia ubaya? Rejection. Kwa nini mtu kakufanyia hivi?
Mm.
Ni rejection. Kwa unajikuta na wewe mwenyewe una align na yule mtu kuji reject.
Mm.
Yeah.
You just find yourself aligning with that person to reject yourself. So first you forgive you accept, and then you forgive yourself, and then you forgive them.
Yeah.